True bridge of peace
Ile ngazi ya kuleta amani ya kweli ni wewe, ni wewe, ni mimi,
is you. Is you. Is me. I'm the one who can stay with my brother at peace.
ni mimi ambaye ninafaa niishi na ndugu yangu kwa amani.
Overlook tribal difference.
Hebu enda zaidi, usishughulike na mambo ya kikabila.
Overlook that I can walk with Abraham come without wondering which tribe it comes from.
Tunaweza tembea pasipo kujua anatoka katika kabila lipi.
I can love him, he can love me without considering his tribe and his language.
Naweza nikampenda naye pia anaweza kanipenda pasipo kuangalia makabila au kule alikotoka.
This is the true bridge we are talking about of peace in our nation, not politicians.
Hii sasa ndio ile ngazi ya amani ndani ya taifa letu, sio wanasiasa.
The one they build is weak, does not last long.
Kwa yale ambao wanajenga ni dhaifu, haitadumu milele.
The peace that Jesus gives us
Ile amani ambayo Yesu anatupa ndani ya mioyo zetu na kwa majirani zetu pia ni kuu mno kuliko kile chochote ulimwenguni.
to in our hearts and with our neighbors is far much greater than anything on earth. You, the Christian, you are the light of the world.
Wewe Mkristo, wewe ni mwangaza wa ulimwengu.
You are the peace that they're looking for.
Ni wewe ile amani ambayo unaitafuta.
I say you are the peace that you are looking for.
Wewe ni ile amani ambayo unaitafuta.
You are the light they're looking for.
Wewe ni ule mwangaza ambao unautafuta.
What I've seen now, we are the people who are going to unite our nation.
Kwa kile ambacho nakiona, sisi ni wale watu ambao tunaenda kuunganisha taifa letu.
All right, we are the people who will unite our nation.
Sisi ni wale watu ambao tutaunganisha taifa letu.
When God lifts us up, you can come here and preach.
Wakati Mungu anatuinua juu, unaweza kuja hapa uhubiri, ukatangaza mambo ya Mungu.
Declare the things of God. It doesn't matter whether you are a Luo or Kikuyu.
Haijalishi kama ni Mjaluo au Mkikuyu, haijalishi kama ni Mluhya au Mkamba, haijalishi unatoka kabila lipi.
It doesn't matter whether you are a Kamba or Luhya. It doesn't matter which language you come from. Because in the church of Jesus Christ, all languages matter.
Maanake katika kanisa la Yesu Kristo dini zote ni za muhimu, watu wote ni muhimu.
All people matter. We are the people who bring true peace.
Sisi ni wale watu ambao wanaleta amani ya kweli.
That's the truth.
Haleluya! Huo ndio ukweli.
In your place of work, you are the peacemaker.
Mahali unapofanya kazi, wewe ni yule kuleta amani.
When they are fighting, you are the peacemaker.
Wanapopigana, wewe unaileta amani.
In your family, you are the peacemaker.
Kwenye jamii yako, wewe ndio kuileta amani.
When they are fighting, you bring them together.
Wanapopigana, unawaleta pamoja.
That is the true meaning of peace coming.
Hiyo ndio ile amani ambayo tunaongelea.
And Jesus said, if they don't welcome you, your peace will not be with them.
Na Yesu akasema, iwapo hawatakaribisha, basi amani yako haitakuwa pamoja na wao.
Are you listening to me?
Oh yes.
If you enter a city and they don't welcome you, your peace will not be with them.
Iwapo utaingia kwenye mji na wasija kukaribisha, basi amani yako haitakuwa pamoja nao.
They will continue fighting and slaughtering each other.
Wao wataendelea kupigana tu, wakichinjana mmoja kwa mwingine.
So the only way for us now is you and me to be the real peacemaker.
Basi njia pekee kwetu sisi ni kwako wewe na mimi